Habari tena, natumai u mzima wa afya. Karibu tena kwenye darasa letu la uandishi wa maneno ya Kichina, na anayekuletea darasa hili si mwingine bali ni mimi Mwalimu Ahazi kutoka taasisi ya Laoshi Institute of Languages. Taasisi inajihusisha na ufundishaji wa lugha, kompyuta na tunatoa pia huduma za ukalimani na tafsiri, na tunafundisha pia vitu muhimu katika utafsiri na ukalimani, lakini pia tunatoa huduma ya kufundisha lugha mtandaoni, yani online learning language services. Bila kupoteza muda, karibu tuingie kwenye darasa letu la leo. Na darasa letu la leo tunaenda kujifunza namna gani ya kusema kwa heri kwa Kichina. Lakini kitu kimoja tu nataka nikwambie kwamba neno hili kwa heri ukilitafsiri vizuri, ukiliangalia neno moja moja, lina maana ya tutaonana baadaye au tutaonana tena. Neno hili bila kupoteza muda, twende tu moja kwa moja. Neno hili linaitwa zai jian. Zai jian. Neno hili linaitwa zai jian. Kwa hiyo hili ndio neno ambalo tunasema kwa heri. Na sasa tunaenda kujifunza uandikaji wa neno zai. Neno zai. Zifuatazo ni hatua za neno zai. Kwa hiyo hili ndilo neno zai na hili ndilo neno jian. Hili ndilo neno jian. Tukisema zai jian, zai manake tena, manake kama kuonana tunasema tutaonana tena, kama kuongea ongea tena. Jian ni kuonana au kumwona mtu, kukutana na mtu. Kwa hiyo tukisema zai jian manake ni kuonana tena au kukutana tena. Lakini kwa kuwa kwenye maana ya mawasiliano kukutana tena manake ndio hiyo hiyo kwa heri, kwenye lugha ya Kiingereza wanasema goodbye. Sawa? Kwa hiyo tukisema zai jian manake ni kwa heri. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada, nikutakie tu wakati mwema. La zaidi, ukiwa na swali andika chini hapo kwenye comment, lakini pia usiache kufollow, usiache kusubscribe akaunti zetu. Tupo YouTube kwa jina la Laoshi Institute of Languages, tupo pia Instagram, unaandika Laoshi una underscore Institute una underscore languages. Karibu sana ujifunze, tunafundisha lugha sasa hivi tuna lugha 5. Lakini pia tunafundisha pia hata kompyuta. Karibu mpaka wakati mwingine, bye. Na mimi nakuaga zai jian.